Mtazamaji wa TimesMajira TV, kituo cha uwekezaji Tanzania TIC, katika kuboresha na kurahisisha utendaji kazi wake kwa wadau wa uwekezaji, imeamua kuanzisha kituo cha mawasiliano kwa wawekezaji kinachoitwa Tanzania Investment Call Center ili kuwawezesha na kuwarahisishia wadau wa uwekezaji kuweza kupata taarifa mbalimbali wanazohitaji kwa njia ya kupiga simu, email na mitandao.
Kwa mujibu wa sheria ya uwekezaji, sheria ambayo tunaifuata hivi sasa, sheria ya mwaka 1997, nadhani sehemu ya pili kifungu cha 5 na 6 kimeeleza bayana majukumu ya kituo chetu cha uwekezaji kwamba ndio primary organ yetu ya serikali katika kuratibu, katika kutoa taarifa na katika kuhakikisha kwamba wawekezaji wanaokuja hapa nchini wana taarifa za kutosha, wanafahamu fursa tulizonazo, wanafahamu taratibu zetu za uwekezaji na vitu vingine. Kazi zimekuwa zikifanyika, lakini sasa tunataka zifanyike katika namna bora zaidi. Kuwe na mtu ambaye masaa ya kutosha, ana muda wa kutosha kuzungumza na wawekezaji, kuzungumza na watu ambao wanatafuta taarifa za uwekezaji, taarifa sahihi. Na hii ni kuondoa uwepo wa tunaweza tukasema ni njia nyingine ambazo zinakuwa sio sahihi au zinatoa taarifa ambazo sio sahihi kwa wawekezaji. Kwa wawekezaji, nyinyi kama waandishi wa habari tuna imani mtatusaidia. Nyinyi wenyewe mnaweza kuwa wawekezaji au mnafahamu wawekezaji au mnawasiliana na wawekezaji. Basi mwapatie taarifa kwamba sasa wakitaka kupata taarifa za uwekezaji sahihi katika kituo chetu cha uwekezaji kuna huduma ya namna hiyo. Na kuna simu ambazo nitawasomea lakini baadaye mtazipata, ambazo wawekezaji hao au watu wanaotafuta taarifa za uwekezaji watakuwa wakizipata kama ilivyo katika vituo vingine. Hapa tuna namba tatu. Ya kwanza ni 0734 98 94 70. Namba ya pili ni 0734 98 94 71. Na ya mwisho ni 0734 98 94 72. Mtazipata kwa usahihi kabisa baadaye, lakini hizi zitakuwa zinatumika kwa watu wanaotafuta taarifa za uwekezaji, wanaotaka kupata ufafanuzi zaidi, wanaotaka kujua fursa ziko katika maeneo gani, labda wana mambo yao wamekwama. Itakuwa sasa ni rahisi kuliko kutafuta mtu mmoja mmoja, kutafuta ofisi moja moja, kuzunguka na barua. Pale pale alipo anaweza akafanya huduma bila kulazimika kutembea. Lakini kitu kingine ambacho ningependa nichukue nafasi hii kueleza ni kwamba kituo chetu kipo katika maboresho makubwa na ya haraka. Nadhani kama mlifuatilia katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati akihitimisha mawasilisho ya wizara yake ambayo na sisi tuko mle, alizungumza kwamba katika mwaka ujao wa fedha kutakuwa na mfumo ambao tunaita ni electronic single window, ili mtu aweze kufanya mahitaji yake yote ya kurasimishwa katika uwekezaji kwa kutumia mfumo wetu wa TEHAMA, mfumo wa kidijitali. Kazi hiyo imekwisha anza, kituo kimeshapata rasilimali na watu wa kutengeneza huo mfumo. Tuna uhakika kwamba ndani ya miezi mitatu kuanzia leo, maana kazi inaendelea, itawezekana sasa huduma zote ambazo wanazipata katika kituo cha pamoja kuzipata katika mfumo wa hiyo tunaita ni single window electronically, au kutumia digital au kutumia TEHAMA. Kwa hiyo hayo ni maboresho mapya ambayo tunategemea katika uwekezaji, yatatusaidia sana. Yatasaidia nini? Yatasaidia vitu vikubwa vitatu. Moja ni kupunguza muda ambao unatumika katika kufanya hizo processing za investment. Lakini cha pili, tunapunguza gharama. Gharama kwa mtu ambaye anataka kuwekeza, ile nenda rudi na kuonana na watu tofauti tofauti, vyote anaweza akavipata akiwa sehemu moja. Lakini kitu kingine, Cha muhimu ni kuondoa urasimu, tunaita red tapes. Kwa hiyo tuna hakika hivyo vitu vitatu tukivipunguza sana au vikiondoka kabisa, tutakuwa katika mfumo mmoja na nchi ambazo duniani wanasema zinafanya vizuri katika kuwa na mazingira mazuri ya uwekezaji. Na mnafahamu Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 katika hotuba zake zote amekuwa akizungumzia hili swala kwamba kuhakikisha tunaondoa urasimu katika uwekezaji, tunapunguza mlolongo katika kuhudumia wawekezaji. Kwa hiyo hiyo ni ufumbuzi wa pili ambao katika miezi mitatu labda ikikamilika tutaitana tena hapa kwamba sasa mfumo huu umekamilika na utafunguliwa rasmi. Kwa hiyo na mengine ambayo mtayapata katika kituo, watu wetu wa TIC watakuwa tayari kueleza, lakini nadhani sasa hivi tulivyokubaliana itakuwa ni huduma ya wakati wa kazi, kwa maana ya masaa 8. Lakini tutakapofanya huko utathmini tukagundua kwamba labda calls zinakuwa nyingi wakati hatupo, nadhani itabidi TIC wafikirie uwezekano wa kwenda kwenye masaa 16 au 24. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi nadhani ujumbe wangu wa mchana ulikuwa ni huu, kueleza kwamba sasa tutakuwa na mfumo wa huduma kwa wateja ambao haukuwepo, ambao utapunguza sana ile mlolongo ya kutafuta namna ya kupata habari. Hili kituo chetu cha uwekezaji kifanye jukumu lake la msingi la kutoa taarifa kwa wawekezaji, kuwasaidia wawekezaji na kuratibu mambo yao.
Hizi zote ni jitihada za serikali katika kutengeneza mazingira wezeshi, mazingira huru na mazingira mazuri ya kuleta na kufanya uwekezaji katika nchi yetu.
Hello, kituo cha mawasiliano Tanzania Investment Center, karibu.
Asante, habari za kwako?
Nzuri, habari yako?
Nzuri. Samahani, nitaka kujua, nataka kuwekeza Tanzania, nafanyaje na ni gharama gani kuwekeza?
Karibu. Okay, ukitaka kuwekeza Tanzania kupitia kituo cha uwekezaji Tanzania, tunasajili miradi ya aina tatu. Miradi ambayo inamilikiwa na wazawa kwa 100%, inabidi mradi uwe na thamani ya dola 100,000 au kiasi cha fedha za Kitanzania kinacholingana na kiasi hicho.
Ndio, ndio,
Na iwapo wewe ni Mtanzania lakini umepata mbia mgeni, kiasi cha mtaji kinachotakiwa ni dola 500,000 au kiasi cha fedha za Kitanzania kinacholingana na kiasi hicho.
sawa, ndio. Je, ukiwa na pungufu ya hapo?
Hiyo fedha inatakiwa iweze kupatikana ndani ya miaka 3. Kwa hiyo ukiwa chini ya hapo lakini una uhakika kuweza kuifikisha ndani ya miaka 3, unaruhusiwa kuja kujisajili na Kituo cha Uwekezaji Tanzania.
Eh, na taarifa kama naweza nikapata taarifa hizo wapi ili ziweze kusaidia zaidi kama?
Okay, kwa taarifa zaidi tunakukaribisha uweze kutembelea tovuti yetu ambayo ni www.go.tz.
Asante.
Karibu.
Asante. Kwa hiyo kama ambavyo mmeweza kusikia, simu zitakuwa zinaendelea kuingia na natumaini kwa ambao tayari wameshapata namba tayari za hii calling center au kituo cha mawasiliano ya simu. Kimsingi tuna lengo la kupunguza, kama alivyotangulia kusema katibu mkuu, kupunguza gharama, kupunguza usumbufu, lakini pia hata kuondoa ile face to face contact. Ile sio lazima kwamba mtu anapokuja anapotaka kupata taarifa fulani lazima aje hapa TIC. Hakuna ulazima huo. Sasa hivi anaweza tu akapiga simu akauliza swali lolote, sio hata swali tu, anaweza pia hata akatupatia hata maoni. Kuna wengine wana maoni mbalimbali kwa sababu ya uzoefu wao na ujuzi wao wa masuala mbalimbali, akatupatia maoni, lakini pia akatupatia hata ushauri wa masuala mbalimbali haya kuhusiana na uwekezaji na biashara katika nchi yetu. Kwa hivi kituo chetu hichi kwa kuanzia kitaanzia na kwa kufanya kazi kwa masaa yasiyopungua 10 kwa siku, lakini tutakuwa tunaendelea ku assess, kuangalia hali ya mahitaji ikoje, ili kusudi kama baada ya muda fulani tukiona ya kwamba mahitaji ni mengi sana, tutaongeza pia muda wa kuendelea kuhudumia kwa njia ya simu. Lengo ni kwamba mtu yoyote anayehitaji taarifa zozote kuhusu uwekezaji wakati wowote aweze kuzipata bila hata usumbufu wa kuweza kuja hapa Ofisini. Kwa hiyo niwapatie tu taarifa ya kwamba TIC tunaendelea kujipanga kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma kwa wawekezaji kwa ufanisi kadri inavyowezekana. Lakini pia niwaambie kwamba siku hizi za karibuni tumepata ongezeko la mahitaji mengi ya masuala ya uwekezaji au taarifa za uwekezaji, hasa kutokana na hatua ambazo mpaka sasa hivi uongozi wa juu kuanzia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hata na mawaziri mbalimbali na makatibu wakuu, kila mmoja amekuwa akizungumzia kuhusiana na uwekezaji na kuhamasisha uwekezaji. Lakini pia hata Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu walivyoondoa vikwazo fulani fulani kuhusiana na masuala ya uwekezaji, kupunguza pia hata ukiritimba fulani au urasimu fulani, kama pia matamko ambayo yametolewa pia na Mheshimiwa Waziri Mkuu hasa kwenye masuala ya vibali vya kazi. Sasa hivi tunapata dimandi kubwa sana kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Kwa hivi natambua na naamini Watanzania wenzangu pia hata wawekezaji kwa ujumla watakubaliana na mimi kwamba kuweza kupata huduma hii ya calling center ni wakati muafaka sasa hivi. Inaweza kuwa imechelewa kidogo, lakini sasa hivi mahitaji yamekuwa makubwa sana, na naamini kwamba imekuja kwa wakati kwamba itaweza kusaidia kuweza kufita hizo taarifa na kuwawezesha wadau wetu ambao ni wawekezaji hata umma kwa ujumla waweze kupata hizi taarifa kwa wakati na kuweza kufanya maamuzi sahihi ya kuendelea kuwekeza katika nchi yetu. Kwa hivi tumejipanga, tuko vizuri sana, na ninaamini kwa zaidi ya 100% kwamba safari hii ile kupungua kwa miradi ya uwekezaji ndani ya TIC sasa hivi itafikia mwisho. Tunaamini kwamba tuta flatten the curve au hata tutapanda kwa idadi ya miradi ya kusajiliwa katika TIC tukishirikiana na serikali yetu kwa ujumla. Tuko vizuri sana.
Hizi habari tuna uhakika zitafika kwa wawekezaji, zitafika kwa mamlaka zinazohusika na masuala ya uwekezaji. Na nadhani kuna maboresho mengi zaidi watayafanya. Kwa mfano, tunafikiria kwamba hata mtu anapopewa visa kama mwekezaji, pale pale aweze kupata ile business card ya TIC, kwamba ukifika Tanzania taarifa hizi utazipata kupitia labda mtandao huu, hata hizi namba za kupiga hapa zitakuwa kwenye hiyo business card. Lakini kama nilivyosema pale ndani, kitu kikubwa ambacho tunakisubiri ni hiyo electronic single window.
Yes.
Hiyo ndio itaondoa karibu kila kitu, kwa sababu mtu akikaa pale kwenye screen ataweza kupata habari zote ambazo wakati ule ilibidi aje na mafomu haya. Hata akiwa kwake huko Marekani, yuko Kenya, yuko wapi, anaweza akafanya 80% mpaka 90% ya hatua za uwekezaji. Akifika hapa tu ni kuja kumalizia.
Mtazamaji wa TimesMajira TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram kwa jina la times.majira, Twitter na Facebook TimesMajira, lakini pia YouTube channel ya TimesMajira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Chayuga.